Kuweka kule. Naweza kuweka pale aliposimama huko. Kwa hiyo tunageuza mbolea yetu. Unaweza ukaweka duara, unaweza ukaweka mraba kulingana na nafasi yako. Naona vyakula hivi ni vyakula vinavyotoka jikoni. Naona haya majichi Ndio maana yake tumesema mtu akisema siku 18 imeoza utakuwa unadanganya. Lakini siku mwezi mmoja na wiki mbili mbolea yako itakuwa tayari. Ima, naweza kutuletea nani? Kama iko nani sururu hapo au jembe nzuri tu tunaweza tukageuzia. Kwa hiyo inakaa ugumu kugeuza. Wakati mwingine ukiwa na jembe unakata kwa jembe inakuwa nzuri.
Huyu hapa.
Pokea hebu. Imae, wewe endelea basi kukatakata hapo, ulete mkasi ili hao watusaidie kugeuza, alafu endelee kutengeneza.
Ya moto.
Ah, moto
Ya moto.
Moto.
Ndio hiyo inayoivisha, ndio maana yake tunataka.
Lazima iwe moto. Usipande sifa sababu na hiyo.
inavuta.
Wenzetu wana vipimo, wanaweka joto liwe centigrade 60 wanavyosema,
Ina moto hiyo. Lazima iwe na joto hata taka nyumbani.
Ndio.
isiwe kali sana ikaua bakteria,
Kwa tunajua.
Umeona?
lakini hii joto
Uwe mzito.
Inavuta. Ngoja chimbe kidogo.
ni nzito hii. Lakini ukishazoea kazi kama hizi, sema vizuri uwe na jembe katikati ichanganyikane. Kwa hiyo pia mna bahati kukuta hii ya kugeuza, kwa maana utakuwa umeshaelewa. Hii kama imezidi siku, tuseme kuanzia tarehe 8 mpaka leo ni siku ngapi?
13,
Eh?
13, 12, 13.
13 eh? Kwa hiyo ndio ina siku 13. Kumbe hatujachelewa kugeuza. Unakumbuka kwamba ndio tarehe yetu imetengenezwa. Sasa
Inakuwaje watu wakichelewa kugeuza
haina shida, itakuwa inaoza tu vizuri.
Najiboresha.
Si unaona sasa hii siku 10 na ngapi?
Lakini iwe na maji. Ikichelewa itakuwa
Iwe na unyevu, lazima ufuatilizie unyevu.
kipima joto lazima
Kuchelewa sio shida, lakini lazima ufuatilizie unyevu. Mfano hii sasa tumesema ni siku ya 13 eh? Sasa siku ya 13 umeona imeoza vizuri. 14 inatakiwa kesho, ina maana tungegeuza Jumatatu, si ndio hivyo? Sasa mtu mwingine anakuambia geuza baada ya siku 3. Sasa watu kama wale tunakutana nao wanakuabishi, mimi nawaambia sawa.
Bado mapema.
Heri mimi nikufundishe ufuate unachotaka. Ukikufuata kitabu ambao mtu ameandika hajajifanya kwa vitendo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo heri mtu anayefanya kwa vitendo. Mtu anakuja anakuambia mimi nina masters ya kilimo, lakini ukimwambia hii ni nini, anakuambia nimeona tu kwenye
kwenye kitabu?
wenzetu wanakuja kule wamesoma vitu kwenye nani kwa vitabu.
encyclopedia.
Kwa hiyo ni paku aone jani parachichi, unajua, anakuambia najua, nionyeshe, na iko hapa, nakwambia ndio hii unaona eh? Kwa hiyo ni heri uwe na kazi ya vitendo ndio utakuwa unaelewa. Na ukikuta sehemu imeandikwa kimakosa wakati umeshajua wewe, badilisha, usiogope kwamba ni kitabu, kwa maana kile kimeandikwa na mtu. Sawa jamani?
Kwa hiyo kwa wastani mara tunageuza mara ngapi mpaka tuvune mbolea yetu?
Kwa wastani mbolea kama ni mimi, japo walimu wengi wanataka igeuzwe mara kwa mara, kama ni mimi siku na ile ya kugeuza baada ya siku 14
Ndiyo ya mwanzo
naweza nikageuza mara tatu.
mara tatu kwa yote, au sio?
Yote mimi naacha kwa mimi.
Siku 14 unapiga siku 5 nyingine unamalizia
Lakini mtu mwingine anakuambia geuza kila baada ya siku 3. Sasa kila baada ya siku 3 utakuwa umegeuza sana. Lakini kwa mimi mara tatu, mara tatu nne basi, lakini tatu itakuwa
hiyo inaangalia. Tulifanya bora kidogo na mbolea
Ndio kuna siku tatu kwa kumi.
bila maanake mtu utaona bora niachane na mfumo wa mbolea.
umesikia eh? Sio kama Sasa unasema ukisikia hii harufu maana yake mbolea ni iko vizuri. Lakini ingekuwa tumeweka zile za kwetu fresh.
Kidogo mwalimu.
Sasa bado tuko majani.
Fanya ile karai uchukue pale uone pale inapovuta kama hapa hivi.
Ila wengine tu wanavyofanya, angalia kwenye mtandao. Babu ungelima kwanza na hii. Kitu ambacho hakitakiwi, si unaona? Tulivyotengeneza nafikiri tulikosea. Hatujaona hiyo plastiki kama hiyo hapo, hii inaona. Hii haitakiwi kwenye rundo la mbolea, vitu visivyo oza haitakiwi.
Oza.
Lakini nguo inaweza kuoza.
Tumia sururu kwanza.
Tumia sururu basi.
Tumia ile sururu kwanza. Hivyo itakutesa. Fanya kuishusha.
Itakuumiza mbavu. Kata hivi.
Hata kama kwa jembe.
Unakata, sio kushusha, kata kata. Songa kwenda chini. Sasa hii mbolea ukiapply kwenye mboga zako, si unaona hizo minafu huko? Yaani mboga ina hiyo ni minafu.
Huu ni mnafu.
Na hapo sasa hatujaweka hiyo, tuliishiwa mbolea. Kwa hiyo tuliweka kidogo sana, kama bero moja hivi imebaki.
Yaani mimi nimesoma mnafu Kenya, majani yake ni nyembamba nyembamba, hii sijawahi kuona.
Kuna aina karibia mbili au tatu za minafu.
Hii sijawahi kuona tena.
Lakini pia hii minafu unavyoona kama hii hapa. Unaona hii hapa? Mbolea ilipungua. Hebu angalia hapa ni mbolea ambayo tulianza kuweka. Kwa hiyo lakini haina shida kwa maana majani yameanza kuoza.
Naona kuna vyakula bado havikuoza.
Alafu hizi mnakuwa mnauza mboga.
Hatuuzi kwa maana hapa ni chuo, baadaye tutauza, lakini kwa sasa hatuna uwezo wa kusema tuuze.
Sasa kwa mfano unapanda mboga za kuchukua miezi 2.5, tuseme miezi 3. Mbolea hii utie mara ngapi kwa hii?
Hii mbolea unaweza kutia mara moja tu. Kwa mboga kama hizi za mchicha mchicha unatia mara moja, labda utakaa utavuna mchicha, si unajua itachukua muda mrefu.
Mara moja tu eh? Ndio. Ndio.
Unaweza ukavuna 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 ukavuna. Ukianza kuona tu, unajua ukisha kuwa kila siku ni kama mtunza wewe na mtoto. Mbona mtoto wangu leo achangamki, utajua tu mtoto anaumwa.
Mbolea imemaliza.
Sasa naye ukianza kuona kwenye shamba mimea inaanza kutaka kudumaa, natakiwa niongeze nini?
Hiyo plastiki hiyo. Hiyo mbolea.
Mbolea. Unaona?
Leta kidogo basi na tupate kidogo.
Hiyo inaoza hiyo.
Theory tu hapo.
Inaweza kuoza hiyo. Katakata usivute sana ili ijikoroge.
Okay.
Si inaonekana ni mbolea nzuri sana kushinda ile ya wanyama moja peke yake.
Hii nzuri kwa maana imeshakuwa na mchanganyiko.
Kuna baraka pia. Inaisha na baraka pia.
Hapa kuna ugali, kuna wali, kuna nini, kuna nyama iliyobakizwa, yote iko.
Ni kidogo lakini si kidogo nyingi.
Sasa mfano tunataka kuchanganyisha na ile mbolea ya samadi ya kuku ile. Tuseme hatuna hizo material nyingine. Je, na yale makapi kapi yake hayana tatizo?
Mbolea yote utakayopata iwe ya kuku iwe ya
Makapi si ni mbao zile, si tuliambiwa vijitu vitie.
ile unaweka.
Okay.
Mfano.
Unaweka kila kitu.
Yale makapi ni nini mbao?
Pana Paulo?
Unaweka haina shida.
Hiyo hapo
Mumo.
Weka juu, weka juu huko. Weka juu kwa maana tunataka tutengeneze nyingine hapa.
Hapa pale.
embe
Hapa embe.
embe
Zima zima.
na joto.
Hii itaoza hii. Chochote ambacho haki. Hebu hiyo.
Unaweza kutumia.
Tumia hii sasa.
Sio imeshakatwa imekuwa safi.
Tayari.
Weka juu juu juu. Usiweke huko.
Kwa hiyo naona
Ah, bora hiyo.
Unaona hata inavyoonekana muonekano wake. Sasa niambie imeiva vizuri. Kwa maana inavyoiva inapoa. Kila unavyochomoa jiti joto linazidi kupotea. Inavyozidi kuoza joto
Potea.
linapotea. Mpaka ukichomoa jiti halina joto tena. Mbolea yako imetulia. Hebu sambaza, sambaza kwa juu ili sambaza iende kwa huku. Basi hapa hapa.
Haya, karibu.
Haya.
Haya, sawa.
Haya baba, umeshaonana naye? Haya. Ima, hebu chomokeze hiyo mpira kwenye bomba. Kama imechomolewa. Hebu hiyo Paulo. Hebu sijui kule amepampu au imezimwa.
Maji hayatoshi?
Naona kama
Naona nguvu sana. Umwagilizia tu.
shika. Weka juu. So weka juu, weka juu.
Haizuru kunyunyiza sehemu moja.
Kwa maana kwa jinsi anavyoweka bado haijafika chini. Lazima unyunyize kote, lakini sana sana sehemu ya katikati ndio iko nyingi. Mradi tu isitembee maji.
Yaani maji yasitoke.
Kama una mpira nadhani itahitaji muda ngapi kuja?
Ndio maana nilisema tusipime, si tuangalie unyevu ingie kwenye nini? Mbolea. Ima, hiyo nani bero, chukueni leteni chakula. Sio chakula jikoni. Hivyo tufanye haraka, tusipofanya haraka na muda pia unaenda jamani. Lakini unaweza kumsaidia nani? Ile jamaa mkaleta chakula kule jikoni. Hiyo makavu acha. Wewe chukua tu udongo wetu tu, acha hayo mengine. Hayo ni yale tuliofunikia. Chukua tu udongo udongo. Wacha hii, wacha hii, chukua hii. Hii rudisha hapa. Sehemu ya kutengenezea mbolea.
Kwa hiyo hapa majani makavu kwenye shamba hili hayatupi. Majani makavu kwenye shamba hili hayatupi.
Ndio.
Yanakusanywa tu. Majani makavu. Hamtupi, mnakusanya tu wenyewe.
Tunakusanya kwa ajili ya kutengenezea mbolea.
Hapo tunaenda kukata mabichi yani.
Kwa hiyo hapo tena
Hapo tumeanza shimo jipya ile. Yetu sisi ile.
Hapa ndio sasa tunatengeneza mto.
Yetu sisi. Hii haituoneshe yake imefikia hatua hii.
aha, okay.
Sasa ile tunaweka yetu sisi baada ya wiki mbili akija nyingine ile.
Sawa sawa.
Sasa kwa maana hatuna vijiti, sisi tunaweka hii majani iliyochanganyikana na vijiti vidogo vidogo. Tulisema sio kama una vijiti unatumia nini? Ni majani, sawa?
Ndio.
Na hivi ukaweka ukapima square mita moja mita moja ukatengeneza. Lakini unaweza pia kuweka duara ya mbolea yako ukatengeneza kulingana na nafasi yako. Kwa hiyo kwetu naweza kutengeneza kazi kama square kidogo, vuta kidogo hapa.
Hapa.
Hebu nisaidieni kushusha hii.
Tunahitajia nini? Mafuta.
Hivi.
Lero.
Shushieni huko upande huko.
Hata bero yetu imeisha hiyo.
Pembeni, sogeza pembeni. Mmoja aende naye walete nani? Mbolea ya mbuzi kule.
Babu.
Ima hiyo mkasi wangu. Wengine tuendelee kuchambua haya majani. Tufanyeni haraka haraka. Tuondoke saa 6.
Hapo mkubwa.
Tukipitisha dakika 5 sio mbaya. Pia tumejifunza. Haya yenye vijiti tunachambua vijiti na ni majani vijiti tunatupa.
Na sasa pale hakusema kwa mpangilio, kwa sababu tunacheka majani, mabichi kwanza, makavu.
Makavu. Ah, haina neno, haina neno.
Tukusanye mahali moja haya.
Makavu mabichi.
Naweza tu ukaweka tu hapa.
Tegemea mwenye unavyosema.
Mwalimu, hakuna mpangilio kwamba tunaanza majani makavu au mabichi, alafu hiki alafu hiki. Tuna
Nafikiri ndio tuko kwenye process ya kutengeneza, utaona. Hii tukwamie kwanza.
Kwa sababu ulisema mwanzo majani mabichi alafu makavu. Sasa kaona makavu sasa ndio.
ndio shaika makavu. Mzania ule kilo ule ndio mpangilio.
Ile saa ile. Ile saa ile.
Kwa sababu kuna vijiti nasema kutoka. Sasa pale badala ya vijiti na kuleta vijiti vikavu chini.
Kama huna vijiti vikavu ndio badala yake ambayo yana vijiti vingi vingi
Unaweka majani.
Mtu gani?
vikavu vikavu.
Sasa unajua
Huo mdubu
Sawa eh?
mimi si mkulima.
tunaoita sie kule.
Ile mpangilio niliyokuambia nimekusaidia
Sie kule shamba
Sasa
material, lakini kwa hapa ndio
tunaita mdubu.
Mimi nimekuja tu.
Unazaa pembe nyeusi nyeusi.
kitu wa kutengeneza.
Huu ni mdimu?
sio mdumu.
Mdubu inaitwa. Sijui shamba mengine anaita vipi.
Dawa nini? Lakini dawa.
Mti una dawa maalum.
Lakini dawa.
Miti yote huko ni dawa. Dawa gani sasa sijui.
Anaweza kutumia mkasi, anaweza akatumia kama hizi. Unakata kuna mkasi.
Vipi maji bado kule? Sije kwa tunaendelea na maji tu kumbe sasa.
Aeke tu, yani kadiria tu kwamba imekolea kwa kuzungusha.
Kumbe hata hivyo vijiji havina neno, tunavingie tu sio? Hivi vijiti si pia vinatoa tu havina neno.
Alisema tuvitoe.
Vijiti tunavitoa.
Vijiti tunatoa kwa sababu itachukua muda kuoza sana. Ndio lengo letu tu, lakini kama mbolea yako unaweza kuacha miezi na miezi, unaweza kuweka.
Si tatizo.
Hii hata kukatakata ukatakata kama unataka kuacha kwa muda mrefu.
Okay.
Lakini kama sisi tunataka ndani ya mwezi mmoja na wiki mbili lazima tutoe nini?
Vijiti.
Vijiti.
Nasikia unatumia kama ya nyasi nyasi. Nasikia unatumia nyasi nyasi itakuwa muda mfupi zaidi.
Lakini
Ile miti laini.
Hii yote inakuwa nzuri ila katakata. Usichague majani kwa maana kutakuwa mbolea yako haitakuwa na imara zaidi.
vyombo.
Hiyo hapo wadudu. Hiyo ni wadudu.
Wacha hiyo. Acha.
Haya nani hao?
Nimekata matunda za.
Eh?
Matunda kabisa. Kidori.
Unajua kuna story nyingine.
Kwa miti kama ya mpeshen hivi waga inachukua muda pia
Hiyo pia tu hiyo inaoza mara moja, haina shida.
Haina shida. Hii haina shida kwa sababu kwanza ni mabichi. Hata ikiwa kavu imeliwa na jua inaoza.
inaoza haraka.
Alafu ile mbolea sinakuwa mbolea ya mbuzi na joto na majani mabichi yana nitrogen nyingi, kwa hiyo lazima ioze.
Kuna joto.
Kwa hiyo hapa hatutotumia jivu.
Hiyo inaoza. Inaoza.
Jivu tutatumia kama tunayo, sio lazima.
Ikate tu inaoza.
Sio lazima.
Mimi nimeandika tu kama unayo. Lakini pia nafikiri kule jikoni hatutakosa.
Mwalimu, hii ni moja wapo katika nyingine.
Kuna mengine? Basi weka hapo.
Nini hiyo ustadhi?
Hii mbolea ya mbuzi.
Mbolea ya mbuzi. Samadi ya mbuzi.
Samadi ya mbuzi eh?
Kuna mbuzi. Maji tayari haya.
Kama tayari nisaidie kuweka kwenye mgomba hapo.
Majina mengi.
Naweza kukatia hivi viti hivi sio tachukua muda hivi. Hivi unaweza kuka unaitoa tu na nani ana ile mkate? Najua sifundishaji ile ya kuandikia watu wanakuja kwenye vitendo ili kutokula muda wa watu. Yaani unakuja unawafundisha moja kwa moja kwa vitendo.
Sasa tawi. Tawi tawi.
Sasa hivi saa ngapi hapo baba?